Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Naam, lakini bila shaka Sheikh Nassoro kuna sharti zake. Saumu imeletwa lakini imeletwa ikiwa na sharti zake, na bila shaka waumini wengi inawezekana wanafunga kwa namna moja ile ama nyingine, lakini wamesahau ama tumejisahau kuzifahamu hizi sharti za saumu.
Naam, miongoni mwa sharti za saum, sharti ya kwanza ni mtu lazima anatakiwa awe Muislamu. Sharti ya kwanza ya funga lazima mtu awe Muislamu, kwa sababu kama si Muislamu, hata kama naye utasema unafunga tu kama hivi toka asubuhi huli mpaka unafika jioni, wewe huna funga, kwa sababu bado itakuwa ile sharti hujaitekeleza. Kwa hivyo sharti ya kwanza ni kwamba lazima mtu awe ni Muislamu. Muislamu yote ambaye kashakuwa baligh, akil, tena ambaye ana uwezo wa kufunga, hana sababu zozote ambazo zimekubalikana kisheria, huyo anatakiwa avane na ibada ya funga. Na sharti nyingine ya funga ni mtu awe mzima, kwa mzima, siwe mgonjwa. Kama ilivyokuja aya alipotuambia Allah, wa in kuntum marda au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, mtakapokuwa wagonjwa au pengine mko katika safari, basi mtarejesha funga siku nyingine. Kwa hiyo ni kwamba pia sharti mtu uwe mzima, usiwe mgonjwa, ili uweze kuvaana na ile ibada katika hali ambayo inastahiki. Sawa? Na pia kwa upande wa wanawake, sharti miongoni mwa sharti pia mwanamke aweze kutakasika, kuepukana na hedhi, nifasi, zote hizo anatakiwa mtu mwanamke, kwa upande wa mwanamke aweze kutakasika nazo. Kwa sababu mwanamke anapokuwa katika hedhi haruhusiwi kuvaa na ibada ya funga, au nifasi pia haruhusiwi kuvaa na ibada ya funga. Kwa hizo ni miongoni mwa masharti.
Lakini baada ya kusikia sharti za saumu, mtazamaji wa JAI TV Online, sasa moja kwa moja tuende kwa Sheikh Nassoro Amour Mbarouk akatufahamishe kuhusiana na mambo ambayo kwa namna moja ile ama nyingine Muislamu ama yoyote yule ambaye amefunga akiwa ni Muislamu akiyafanya hayo, basi somo yake inakwenda kubatilika. Bila shaka kwa namna moja ile ama nyingine somo yako inakuwa imebatilika kwa namna moja ama nyingine. Inawezekana ikawa tunayafahamu au hatuyafahamu, lakini kupitia Sheikh Nassoro Amour Mbarouk atakwenda kutufahamisha, lakini pia kutukumbusha kwa wale ambao tunafahamu.
Ama kwa mambo ambayo yanabatilisha funga, kwanza katika mambo yanabatilisha funga ni kama kawaida kwamba tumeambiwa mtu anapofunga anatakiwa ajizuilie kula, kunywa, na kila kile ambacho kinapelekea kumharibia funga yake. Kwa miongoni mwa kitu ambacho kitakubadilishia funga yako ni kula chochote mtu, kula, kunywa. Ukiwa umefunga ukala kwa njia yoyote ile, ukala pengine kwa maksudi au ukanywa kwa maksudi, wewe tayari utakuwa umeiharibu funga yako, ishapelekea moja kwa moja kuiharibu funga yako. Au pengine kama hivyo mambo ya kusema uongo, mambo ya kusengenya, haya ya kufitinisha, haya yote yanapelekea mtu kumharibia funga yake, kama ambavyo Mtume amesema kwamba asomu junnatun li ahdikum ma lam yahrikaha, funga ni ngome kwa mmoja wenu maadamu hajaivunja. Faqilu wama yahrikaha ya Rasulullah, ni vipi kuivunja ngome hiyo? Akasema kwa bikadhibin, ni kwa kusema uongo au ghiba au kusengenya. Ina maana kwamba haya ni mambo makubwa ambayo mtu kama utakuwa unadumu nayo wewe wakati umefunga, atakuwa kukuharibia funga yako. Ni mambo yanapelekea kuharibu funga. Pia kurtadi, pengine mtu alikuwa ni Muislamu amefunga, lakini akartadi akatoka katika dini ya Kiislamu moja kwa moja, tayari ameshaiharibu funga yake, ameshaiharibu funga yake. Na kwa upande wa wanawake, pengine kama tulivyosema kwamba mwanamke pengine amefunga, lakini hafla pengine ikamzukia damu yake ya hedhi, moja kwa moja pale inakuwa funga yake na yeye imeshabatilika. Au pengine akatokewa na damu ya nifasi, mwanamke pengine alikuwa ni mjamzito, lakini kafunga mwenyewe kwa sababu anaweza kihafla akajifungua, basi moja kwa moja naye pale inakuwa funga yake imeshaharibika kwa muda.
Naam, bila shaka ameyazungumza hayo ambayo ni mambo ambayo kwa namna moja ile ama nyingine yanakwenda kubatilisha saumu yako. Lakini kuna swali hili ambalo wengi tunajiuliza, mtu labda akilifanya linaweza kuondoa saumu yake au saumu yake bado ipo, anaweza kuendelea nayo? Ni swala ambalo wengi wanajiuliza. Kwa mfano mtu akafunga, lakini kwa wale ambao anafunga lakini akajisahau, labda akala au akanywa, Bila kukusudia, amesahau, halafu akaja kukumbuka kwamba nimefunga lakini tayari nimekula. Hapa vipi? Kuna baadhi ya watu wanakuwa wanakwambia hapa basi tena tuendelee tu, tutakuja kuilipa, lakini wengine wanasema kwamba kwa vile umesahau unaweza kuendelea na saumu yako. Labda hapa unaweza kwanza kutuweka sawa.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema kwamba man nasiya wa huwa swaimun fa akala au shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqahu. Anasema kwamba Mtume amesema kwamba man nasiya, mwenye kusahau, man nasiya wa huwa swaimun, mwenye kusahau kama yeye amefunga, fa akala au shariba, akala au akanywa, akala chochote kile, akanywa chochote, basi mtu huyu anatakiwa falyutimma sawmahu, anatakiwa ikamilishe funga yake. Pale ambapo atakumbuka tu, basi pengine kama alikuwa na kijipera, pengine kama mambo ya watoto, au pengine ana kijipipi kashakitia ndo kajisahau, au mama pengine anatupikia futari, anapika muhogo, kalichukua pale la muhogo kaona ndo kaida kama alitafune, lakini hafla akakumbuka, basi pale pale anatakiwa aache kile alichokuwa anakifanya, ateme pengine pale pale, halafu akamilishe funga yake, kwa sababu anasema Mtume kwamba huyo atakuwa at'amahu Allahu wasakahu, amelishizwa na Mwenyezi Mungu na amenyeshezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa bila shaka funga yake itakuwa ipo, atakuwa kubwa ikamilishe tena pale pale bakia mpaka ifike muda wake wa kufuturu.
Na labda kwa upande wa kula daku, tumewekewa mwisho wa kula daku masaa yale, mtu akajisahau akalala akashtuka, akaenda kula daku bila kuangalia labda wakati, na akaja kushtuka adhana hiyo inaaziniwa. Hii ikoje? Labda
Atakuwa kajisahau pengine muda, basi inategemea kwamba vile yuko katika hali gani. Tuseme kama mfano alikuwa ana chakula, anatunga chakula, sasa kashaitia pengine imo katika kinywa, ndo anasikia adhana pengine, lakini ile adhana anapoisikia ile, ana uhakika kwamba adhana hiyo kwa vyovyote itakuwa ni kila siku ukisikia adhana hii inakuwa tayari pengine tu time za kuswali, pengine tu tayari tena time za swala. Lakini pengine ndo kama unasema pengine kashtuka ile kwa hajasikia ile adhana, akajua pengine bado usiku, lakini hafla anaisikia ile adhana inaadhiniwa, lakini adhana ile alipoisikia akajua dah, hii ndio huyu kwa muadhini huyu, hii itakuwa tayari ni time ya swala hii. Basi kama kile chakula kimo mdomoni pale, wanasema wanazuoni kwamba kile kilicho kama mfano ni chakula kiko katika mdomo anatafuna, basi kile ambacho kiko katika mdomo kitafuna kile akimeze tu. Lakini kama mfano ni maji, basi anatakiwa ayateme. Sawa, eh? Kwa hiyo anatakiwa mtu kama pale akishtuka hafla, basi kile kitendo cha pale hafla naye anatakiwa achukue hali hizo haraka haraka. Kama mfano haya alikuwa kiko katika mkono tu, kashikamata katika mkono, basi hii airejeshe, asije akasema naimalizia, ili airejeshe. Lakini kama mfano tuseme ndo kasha anaisikia adhana tayari anatafuna, basi kile anaruhusiwa kumeza kamaliza. Lakini kama ni maji, basi unatakiwa uyateme, kwa sababu inakuwa ni rahisi kuweza kuyatema.
upande wa wale ambao labda wanapenda kulala mchana, bila shaka wakati kama huu unaweza kumkuta muumini amelala na anasaumu, pengine ikatokezea katika usingizi wake ule akaota kwa namna moja ile ama nyingine. Kwa hiyo kuota kwake pengine akaota labda anafanya jimai, kwa hiyo akashtuka tayari mambo yameharibika hapa. Hili likoje? Labda anaendelea na saumu yake.
Ndiyo, yeye huyu ataendelea na somo yake kubwa pale akishtuka, basi chapchapu mwenyewe ahi ende chooni mwenyewe akajisafisha, alafu ataendelea na somo yake. Kwa sababu ni sasa, na kama mfano mtu kama mfano tuseme mtu kalala usiku na mke wake, akafanya tendo lile la jimai na mke wake, lakini pia akalala mpaka yakishtukia tayari kushakuwa usubuhi. Kwa hivyo inatakiwa haraka haraka pale pale ende akakoge, halafu aendelee na funga yake.
Na mtazamaji wa Jai Online TV, hadi kufikia hapa sisi tukwambie hatuna la ziada. Tukushukuru sana kwa wewe ambaye unatufuatilia, lakini pia tukuambie kwamba usisahau kuifuatilia na kukaa karibu sana na TV yako pendwa hii. Kile kilicho bora sisi tutakuletea kwa wakati husika. Nilikuwa na shehe wangu Sheikh Nasoro Amour Mbaruku kutoka Mwanakwerekwe ama kutoka Shafawia iliyopo Mwanakwerekwe. Tumezungumza mengi katika kipindi hiki maalum. Tumeangalia nini maana ya saumu, lakini pia tumeangalia lengo la saumu, sharti za saumu, lakini pia tumeangalia mambo ambayo yanabatilisha saumu endapo ukayafanya wewe muumini ambaye umefunga. Na hadi kufikia hapa sisi tukwambie hatuna la ziada, tukushukuru sana, tukutakie kila la heri na utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Lakini tukukumbushe usisahau Kusubscribe, kushare pamoja na kulike hiki ambacho kinakufikia kwa wakati husika. Hakika hii ni fahari yako.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.